Tuliwekeana ahadi ya zahanati, si ndio? Na mimi nikachangia milioni 1, ikaja haikuja. Nichangia milioni 1 hapa ikafika. Lakini zahanati bado hatujafikia hatua nzuri, si ndio? Nilivyokuwa bungeni tuliwasiliana na mheshimiwa diwani na mkaandika andiko la kuomba fedha kwa ajili ya kumalizia zahanati. Na lile andiko liko TAMISEMI, kwa maana liko wizarani. Wana Kigala ni waahidi na waahidi jambo moja. Vita yangu ya kwanza kwenye kukamilisha zahanati itakuwa ni Kigala. Haya ndio maombi ambayo tunaenda nayo, na mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu na ananisikia kwamba milioni 50 ifike Kigala tumalizane na swala la zahanati. Kwa hiyo nitaenda Dodoma, nitaenda wizarani kuombea fedha. Wazazi wangu mkisali mtoto wenu naenda salama. Endeleeni kuniombea tukaombe hizo fedha tupate. Kigala oye. Ahadi yangu na diwani, hatutatoka madarakani hadi zahanati iwe inafanya kazi. Yaani 2025 hatuhitaji tutoboe, zahanati bado imebaki. Tunataka ndani ya huu mwaka, mwaka kesho tu angalau tumefika hatua nzuri zahanati yetu, ili na sisi tuache alama kwenye uongozi wetu. Si ndio mheshimiwa diwani? Swala la zahanati tuachieni, endeni kuchanga hiyo michango, lakini naenda kuomba fedha serikalini waweze kutusaidia, watupokee mzigo.
Nilisimama kwenye viwanja hivi nikasema tayari tumeshaanza mchakato wa kuomba fedha serikalini. Tunaomba fedha serikalini ili tupokee ule mzigo pale. Na nikasimama kwenye viwanja hivi nikasema ninamwamini Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu tukiomba na sisi tukaombea kile tulichokiomba Mungu anajibu. Nikasema tutaenda tuhangaike, tutafute milioni 50 ili serikali tupokee mzigo wa wananchi, zahanati yetu ifanye nini? Ikamilike. Leo ninakuja kuwaambia habari njema. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amenituma niwaletee milioni 50 kwa ajili ya kumalizia zahanati yetu pale juu. Kigala oye! Samia safi! Samia juu! Amenituma niwaletee milioni 50 ili zikakamilisha zahanati yetu. Na fedha hizo zimeingia kwenye akaunti ya kijiji.